Nguvu kubwa inaongezeka kwa Bi Kamala Harris katika uchaguzi wa Marekani utakaofanyika mwezi Novemba, kwa sababu si mara ya kwanza hii inajitokeza kwa watu wa jamii hii. Unajua, Kamala Harris ni kidogo mtu mwenye asili ya India na Jamaica, sijui tunaelewana eh? Kwa kitendo cha kuchangiwa na watu mashuhuri tunaweza kusema ni jambo mojawapo linaloonyesha uungwaji mkono wake na watu mashuhuri na kuonyesha imani juu ya kile ambacho anakiahidi kwa raia wa taifa la Marekani. Si mara ya kwanza kwa kiongozi kutoka chama cha Democratic kuchangiwa. Tunashuhudia Barack Hussein Obama kipindi akiwa anawania kuwania kiti cha urais wa Marekani. Watu weusi wengi mashuhuri waliweza kufanya kampeni wakiwemo kina Jay-Z, kina Kanye West to some extent walifanya hivyo kwa ajili ya kumchangia Barack Hussein Obama kuingia Ikulu, na alipata uungwaji mkono sana na watu weusi. Kwa hii inakuwa ni mara ya pili kuonyesha kuwa sera za chama cha Democratic zimekuwa na mashiko makubwa sana kwa watu wengi, hususa wale ambao wapo katika kariba ya mtindo wa rangi nyeusi.
Barack Obama aliungwa mkono pasi na shaka na watu mashuhuri na kufanikisha kile ambacho kilikuwa ni adhma yake pasi na shaka kuiongoza Marekani kama kina Jay-Z na wengineo kadha wa kadha. Mara hii wanakuja kumuunga mkono Bi Kamala Harris. Sasa kutokana na namna tu historia ilivyo, uungwaji huu ni moja kwa moja kwamba sasa tutegemee anaweza akanyakua kiti cha urais ama bado ni sintofahamu?
Tunaweza tukasema mambo yanakuwa 50 kwa 50, kwa sababu hata kule kwa upande wa mgombea Donald Trump tunamuona mgombea wa kujitegemea Robert F. Kennedy, huyu mpwa wa aliyekuwa rais wa taifa hilo John F. Kennedy, amesema kuwa atamuunga mkono bwana Donald Trump na ataunga mkono sera za Republican katika uchaguzi huu, lakini akisema hatajiondoa katika kinyang'anyiro isipokuwa ataachana katika yale majimbo 10 ambayo yanaonekana yana ushawishi mkubwa katika taifa la Marekani katika kumtafuta kiongozi mkubwa wa nchi. Kubwa zaidi, amesema atamuunga mkono rais aliyemaliza muda wake kipindi kile kabla hajaingia Joe Biden, kimaanisha Donald Trump. Na Donald Trump pia amezidi kujitanabaisha, tunaona akiingia katika mkutano wake wa kwanza wa nje mara baada ya kutokea lile tukio la kutaka kuuliwa kwa kupigwa risasi. Safari hii akijitanabaisha na ulinzi mkali, akifanya kampeni akiwa ndani ya kioo ambacho ni bulletproof. Sasa tunakuja kuona ni moja kati ya mazingira ambayo pia kupo na ushindani mkubwa baina ya viongozi hawa wawili wanaowania kiti cha urais.
Moja kwa moja sasa, Bi Kamala Harris amekubali rasmi uteuzi wa Democratic kugombea urais juma hili pasina shaka, na miongoni mwa aliyozungumza katika hotuba yake ni pamoja na kuunga mkono hatua ya kusitisha vita vya Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa katika ukanda huo wa Gaza. Hii nayo inampa nguvu kiasi gani katika kupata nafasi hii ya kuwania kiti cha urais nchini Marekani?
Tukitazama katika diplomasia za kimataifa, kwa upande wangu mimi nadhani itakuwa ni kazi ngumu sana kwa Bi Kamala Harris kuweza kutatua mgogoro wa Mashariki ya Kati. Sisemi kwamba hawezi, lakini tunaangalia historia yake katika kufanikisha hili jambo. Alikuwepo Rais Joe Biden hapo, alikuwepo Rais Donald Trump kuanzia vita vya Urusi mpaka sasa hivi vipo vita vya Ukraini vilivyoanza Oktoba 7 mwaka uliopita, ambapo Rais Joe Biden mpaka sasa ameshindwa kutekeleza wajibu wa kukomesha vita katika eneo hilo. Tunaona washauri mbalimbali akiwemo waziri wa mambo ya nje wa taifa la Marekani Antony Blinken alikuwepo ziarani wiki iliyopita pale Mashariki ya Kati, lakini ameondoka pasipokuwa na mafanikio yoyote ya kutokomeza vita au ya kukomesha vita katika eneo hilo. Sasa anavyoingia Kamala Harris ni kama mchezo wa kupata potea, ni kama kamari, hatujui kama anaweza akafanikisha hilo jambo kwa sababu hatujaona historia yoyote ya kutoka kwake kuhusiana na masuala mazima ya kusuluhisha migogoro.
Samora Dennis, pasina shaka tumeshuhudia imekuwa ni pilikapilika ama juma la pilikapilika hasa kwa chama cha Democratic. Republican wao Donald Trump amekuwa akifanya, lakini hatujasikia ile sana kama tunavyomfahamu Donald Trump pasina shaka. Hii nayo inaleta picha gani?
Hatuwezi tukasema tujasikia sana kwa sababu kama unavyojua Donald Trump alikuwa akifanya mikutano ya ndani, tuseme hivyo, mara baada ya kutokea lile shambulizi lake la kutaka kuuliwa katika mkutano wa nje. Lakini pia kwa sasa ndivyo ameanza sasa, tunaweza kusema kama moto ameshaupalia vifuu, anategemea kuendelea na mikutano kadha wa kadha tofauti na huo alioanza juzi. Kubwa zaidi ni kama na makali yanapunguzwa kulingana na hali ya usalama, ndio maana anajizatiti sana. So ile engagement ya karibu kati yake yeye na wale wafuasi wa chama cha Republican ndo inayoonekana kama inaweza ikapungua, lakini bado uungwaji mkono anao, kwa sababu hata katika kura za maoni ambazo zimekuwa zikifanyika katika baadhi ya maeneo au katika baadhi ya majimbo pale nchini Marekani, kwa kiasi fulani ni kama Donald Trump amekuwa akimpiga kikumbo Kamala Harris, ila kwa muda huu tunaona Kamala Harris akiungwa mkono na watu mashuhuri. Huenda hicho ndio kitu ambacho kinawazuzua watu wengi, lakini nguvu ya kupambana bado tunamuona Donald Trump anayo nguvu ya kupambana katika uchaguzi unaofuata, kwa sababu hata mataifa kadhaa yanaonyesha kuwa yanayo ushirikiano mkubwa na Donald Trump.